Ibochu tosambe bokonda bonyemwe.
Eno ele yetu eselemba ya bokonda twachelela tubwilane binwa bya malango. Mbembe yatendile nibo usobwela wa wenu totende mlokonyo. Eno ele yetu eselemba ya bokonda twachelela tubwilane binwa bya malango. Mbembe yatendile nibo usobwela wa wenu totende mlokonyo. Shieta wachelela itenda tochi lumbaka bange bahumbwe binwa bya malango babondo bose tekelele uno. Bela ya ilwaye obabondo bose bale eselemba sungele uno mucho tose ele bokonda bwa banai nobeya ya kambolo ube nchabele bonyenye washase era elete umtema ole ya kambaye. Bela ya ilwaye obabondo bose bale eselemba sungele uno mucho tose ele bokonda bwa banai nobeya ya kambolo ube nchabele bonyenye washase era elete umtema ole ya kambaye. Sumbele uno balanga batata balanga he. Sumbele uno balanga he balanga. Sumbele uno balanga batata balanga he. Sumbele uno balanga he balanga. Manwa uwanwa usanga kwana bwenge. Sumbele uno balanga he balanga. Buchelwa chula walala ongama. Sumbele uno balanga he balanga. Elobi icho okwa mwicho chitata. Sumbele uno balanga he balanga. Lumbaka ushanyemya lusungu lwa basoshi. Sumbele uno balanga he balanga. Unde yangenda yotangaka omsoma. Sumbele uno balanga he balanga. Machana wa malango umanyakwa omikenge. Sumbele uno balanga he balanga. Nyumba ya batundu tebonje akama. Sumbele uno balanga he balanga. Ndume maheka machi maheka to ete. Sumbele uno balanga he balanga. Bobala mishinga tata bobala mikenge ma.
Kanisa la RCC kuja kuungana na familia ambayo imeungana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Anse alikuwa anakaa alikuwa mbali na familia yake, mke wake na mtoto.
Achana wangine ele umbu ya mlume.
Sasa wamekuwa pamoja tena. Kwa hiyo ni muhimu sana na sisi tuje kuonyesha furaha ya wanandoa wapendwa, watumishi wa Mungu kuungana na kuwa pamoja tena. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Kanisa letu la RCC wapendwa, tumealikwa pia na
Machana wangine mama ele umbu ya wake mlume ma.
tuje tuungane pamoja na tufurahie. Sasa kama mnavyojua, wana wa Mungu tulikusanyika, ni muhimu sana tukampa Mungu wetu utukufu. Vile kwa sababu maishani mwetu tumejifunza kwamba Mungu kwanza, alafu mambo mengine yanafuata baadaye.
Machana wangine mama ele umbu ya wake mlume ma.
Sasa Mungu kwanza, ndio hii tunataka tufanye ibada kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu ambaye amefanya kwamba hii familia irudi tena kuwa pamoja.
Boyae bwabano banama bwatobe am eselemba yayae.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuomba ili kuanza ibada rasmi. Baba yetu Mungu, tunakushukuru muda huu na saa hii.
Boyae bwabano banama bwatobe am eselemba mama.
Asante kwa kipindi hiki kizuri tena ambacho ulimwengu unakwenda kukupa utukufu. Tunakwenda kufanyia ibada saa hii, kwa sababu unastahili kupewa sifa, unastahili kupewa shukrani za moyo na midomo yetu, kwa vile umekubali na ukafanya familia hii kuungana tena.
Tekenene unu bino bya malango shikambo lya ombela tende nibo baya bachelela ihebwa nyemu na bato bose ulubaka ele yabweselemba.
Nasi tumekuja hapa ni kusherehekea pamoja nao, kuwapa mkono wa hongera, pia kufurahi pamoja na wao. Mungu, tunakukaribisha kama vile ulivyokaribia katika nyumba ile ilipokuwa harusi pale Kana, nasi tunakusihi Nasi katika nyumba hii jioni hii ya leo.
Tekenene unu mbondo mbembe nibo wachabe oni icho tonda na bwake bonyekele bose Itenda nibo angama ondana kila omo okwacha mikenge yainake na mukololane mwenu munumba longe mbembe nibo mowe na achinga bakile lobanda lomo lumbakala lwa buyungano mule ebano babele ba ondana baye umuchunge na ilonga ya bonumba mbembe na alebe nibo elongolongo abechile abwasiso itenda nibo ya onda mtu iyambela mtima elashi ando oba mulusha mitsao misao checheche yabasaulechi mloma nabo onda wakimpachi le aba obato apano kabulebo ungwa ono mbembe mbembe nibwe waishinga ikobande oshi omye lukyala itenda nibo ona ishinga ikonda wionje umtamba wose na miongo yake yose konda yobe uwa tata nyama ya yobe nyama nyemya wobe nkonji ma mcho wa numba na abecha obaelela mwakole mwakole bayae mwakole bashimlome mwakole bashim.
Asante Bwana Yesu kwa sababu utakuwa hapa. Roho Mtakatifu, endelea sasa kufurahisha mioyo yetu. Endelea sasa kusimamia ibada hii. Katika jina lako tunaomba na kushukuru.
Atupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na tazama, tazama, yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya, ni vema, ni vema kumpenda Mungu aliyekukomboa. Vizuri, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea. O furaha, furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Ale, ale, ale. Ikiwa giza mara nyingi na jua ikifichwa na tukijaibiwa huko twajua ni mbinguni, mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Ale, ale, o mbinguni, mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Ale, ale, ale. Na tusisumbukie tena chakula wala nyumba, maana yote twavipata kwa neema yake Mungu. Njiani ani yote atuongoza, ichukua mizigo yetu. Ale, ale, ale. O njiani, njiani yote atuongoza, ichukua mizigo yetu. Ale, ale, ale. O njiani, njiani yote atuongoza, ichukua mizigo yetu. Ale, ale, ale. Oh, ni vema, ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa. Vizuri, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda na wimbo wa 307. Tukimaliza tutaomba kwa ajili ya kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya neno la Mungu. Waliokombolewa,
Wakizujudu mbele zake Bwana. 107. Bwana mwimbia, anamwimbia Mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa mabwana, sasa yu hai, ameyashinda. Anamwimbia, anamwimbia Mwana kondoo, oh Bwana wa mabwana, sasa yu hai, ameyashinda. Wanashika vinubi mikono, wakiimba nyimbo wa mwanako na Musa mtumishi wake Mungu akifurahi kwa kweli wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa mabwana, sasa yu hai. Kweli wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, oh Bwana wa mabwana, sasa yu hai, ameyashinda. Wasiopenda kumsujudi katika dunia hii ya sasa, hawataonekana mbele zake, watateketea moto. Ni kweli wanamwimbia Yesu aliyekufa, Bwana wa mabwana, sasa yu hai, ameyashinda. Kweli wanamwimbia Yesu wetu mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa mabwana, sasa yu hai, ameyashinda. Oh, muda wetu, muda unaobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu za Bwana japo tuwepo tayari, tutaimba naye kule mbinguni. Wanamwimbia Yesu aliyekufa, Bwana wa mabwana, sasa yu hai. Oh, kweli wanamwimbia Yesu wetu mwana kondoo aliyekufa, oh Bwana wa mabwana, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja tuombe mama Pablo aombee kipindi yote. Karibu mama.
Na Mungu anayapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijue inapita karibu miaka 3 kama 4. Kiongozi wetu wa baba alituambia kwamba tuje siku moja tuombe huko. Ilikuwa mazishi ya baba. Tukaja kuangalia ndugu Kalema. Wakati tuna ziara yetu tuwe hapa, kwa sababu kuna watu wanaoharibisha manyumba ya watu. Basi Mungu wetu atubariki kwa ile mafupi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu ni mwema. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya mahusia haya ambayo mchungaji ametoka kuyatoa. Na Sio kwamba amehusia tu mama.
Mbaya bakunu tebonje akama. Ndume maheka machi maheka tuiti. Bobala mishinga tata bobala mikengema. Tobonge tabule bobale likambola basoshi. Nyemya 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 wabenkonji.
Naelewa
Achana wangine ile umbu ya mlume.
kuonyesha upendo huo. Nalo ndilo Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Maana yake kama limeshuka lina lengo. Na lengo lake ni kugawanyisha huo udongo.
Yeah.
Na udongo ni nini? Ni mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno la Mungu ni mbegu.
Yeah.
Na hiyo mbegu ikipandwa, imepandwa kwenye udongo. Sasa udongo ni nini? Udongo ni moyo wako.
Haleluya.
Sasa haya mahusia yanatulenga wote.
Abechangibwe. Tosoke balwembo lwaikana 8 na emo nyembo cha wanja.
Maana yake mchungaji amegusia juu ya walimu, amegusia juu ya washauri, amegusia juu
Tomoshekenyenya bakombi bose babikombwakombwa bachwe toke mbere abecha. Waenge bachangera.
ya jinsi gani Mungu anathamanisha watumishi wake.
Mpenja changerela.
Na wewe kuwa ni mtumishi wa Mungu, elewa kwamba Mungu amekuthamanisha akakuweka katika huduma yake.
Mapendo. Ngoma. Twanja kule abecha.
Sio kwamba uliwazidi wengine. Unatakiwa na uchukue na uzingatie hiyo nafasi na uheshimu hiyo nafasi Mungu aliyokuweka. Kwa sababu anaweza akakuondoa akaweka mtu mwingine pa nafasi yako. Mnakumbuka habari za Yuda alivyokorofisha ile nafasi yake baada ya kujitundika. Nani mwenyewe alichukua nafasi ya Yuda ili mitume waendelee kuwa 12? Ni nani? Mnakumbuka? Anaitwa, hatujasikia habari yake, lakini yupo. Kama ni wanafunzi wazuri, mtatambua kwamba ni mtu ambaye aliitwa Mungu akubariki sana, Matiasa. Hatujamsikia Matiasa na anazungumzwa baada ya kuwekwa kwa nafasi ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatabiri, ilikuwa ilitabiri kwamba aondolewe kwa nafasi yake pawekwe mtu mwingine. Kwa hiyo alichukua nafasi ya Matia ya Yuda Iskariote alikuwa ni Matia. Na Yesu atusaidie. Na wewe mtu wa Mungu, Mungu anakuheshima na kuweka nafasi yake. Amekuokoa, amekupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Elewa, Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu mkubwa, Mungu ambaye ameumba nchi na dunia, nchi na mbingu. Anakaa ndani yako huyo mtu, Mungu mkubwa. Fikiria thamani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye imetuma Bwana Yesu anakuja akakufa kwa ajili yako. Ni thamani iliyoje hii, ambaye majeshi kama mchungaji amefundisha, majeshi yatakufa, majeshi mengi Mungu atayaachilia yakufe kwa ajili yako wewe mtu mmoja. Ni dosie ngapi ambazo labda Mungu aliziachilia hakuziona, lakini akaona mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mungu anakuthamini, anakuthamini sana. Ndio maana leo unaitwa Mkristo, ndio maana leo unaitwa mwokozi, ndio maana leo unaitwa mtu wa Mungu. Zingatia hiyo nafasi, usiikorofeshe. Unamshauri, unamwambia mama, mume wako unatakiwa uishi naye hivi. Usimjibu mume wako kwa kejeli, kwa dharau. Ni kweli umekaa miaka hauishi naye, sasa hivi mtakuwa naye siku baada ya siku. Pengine utaona makasoro ambayo hujawahi kuona kipindi kile mko tofauti. Sasa hivi, kwa hiyo natakiwa ujue kwamba mkiwa naye ni wako. Ndio mashauri hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio vile kumwambia aseme, wewe mume wako basi tunamuitia kwanza hapo na polisi na mkalamala au kiboko. Hayo sio mashauri mazuri. Hayo sio mashauri hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu kwa ajili ya kumbukumbu kwa ajili ya neno itasikiliza familia sikiliza neno kutoka kwa familia hii, watatuambia kwa machache tu, kwa sababu wengine wetu hapa hatujui mama alifikaje hapa, sio? Hatujui hata hiyo safari ilianzaanzaje mpaka mama amefika hapa. Pengine wakituambia kwa wengine itatusaidia, au sio? Na wengine Tulialikwa tuje hapa, lakini hatujui wengine wanakuja nini, wanataka labda kutuambia nini la ziada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuombe Mungu. Bwana, uko tayari? Tuombe Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa neno, alafu tutapokee uongozi wa msimamizi wa familia, alafu atatuambia neno. Karibu tuombe.
Jehova, tunakushukuru Mungu ambaye umetubariki na kutuletea. Kwamba ulisema uko jana, leo na hata milele. Shukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kuwa ndani ya nyumba ya watumishi wako.
Haleluya.
Si bure Jehova, hatujakuja kupoteza muda, bali wewe unajua manufaa na faida ya siku yako hapa.
Tuimane tuimane betu bose tukembe banjo yatamo tule mima. Wama asa bapikele abecha.
Baba, tunasema asante kwa sababu ni mengi ambayo anakwenda kuzungumzwa kwa niaba ya maendeleo ya familia, na mmoja wapo ndugu yetu Ansi pamoja na mke wake, si kwake tu, pia hata kwetu pia.
Tukemba imona makele mimona bosho bwa Yesu Kristo. Imane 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 papa. Bile byangine.
Jehova, anasema asante kwa sababu mwalimu ambaye amekwenda kutoa neno Jehova, liende likatujenge sote, sio kwa sababu ya wenyewe wawili, ni kumbukumbu katika maisha yetu ambayo tunakwenda kuyapitia. Baba, ninakabidhi yote ambayo tunakwenda kuyafanya hapa mikononi mwako. Naamini wewe Mungu mwenyewe hutakwenda kusinzia pamoja nao na hautawaachia kama jinsi ulivyokwenda kuwaongoza katika safari hii. Ni muda mrefu Jehova amekwenda kuufanya na umekwenda kupitia. Jehova, tunaomba sasa uende kuwape kumbukumbu kwa wenyewe wawili, ni wapo walikotoka na mpaka leo wako wapi. Kama alivyokwenda kutufundisha mwalimu wa leo kwamba ni vema kukumbuka umetoka wapi na wewe umetokea wapi. Baba, anasema asante kwa sababu ili ambayo tunakwenda kulifanya hapa lisiishie hapa leo, hata kwa wengine wanaokuja. Jehova, ukatupe shauku na moyo wa kuwa na upendo kama huu. Anapokuja mmoja wetu, basi kila mmoja ana shauku ya kwenda kutoa salamu, wazo au kutoa kumbukumbu yote ambayo inaweza kusaidia familia yote ile. Asante kwa sababu ninaamini Jehova upendo wako utadumu kati yetu na utaishia hapa tu. Utaanzia hapa na utaendelea wakati kwa wakati. Wewe ni Mungu ambaye umesema hakika hutatuacha kamwe. Utasimama pamoja nasi Jehova. Fanyika wewe kwa upendo wa Yesu Kristo tunaomba na amen.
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 Tupokee msimamizi wa familia kwa ajili ya maneno.
Kuna viti vingi.
Karibuni, karibuni. Karibuni. Nafasi ngali tu kidogo, nafasi.
Kuna kitu kingine? Na kuna nafasi nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema mimi kama baba wa familia hii niseme neno fupi tu, shukurani kwa Mungu kwa wema wake ulio mkuu kwetu. Kweli tumeshuhudia wema wa Mungu ni mkuu kwetu kwa matendo makuu ambayo Mungu anatutendea. Kwa ufupi ni kwamba sisi tulitangulia kuja kwa Marekani. Tulifika mu 2016 tukakuja kwa mwezi wa 9. Lakini kule kambini tukaacha Mireille na mtoto yake, tukaacha na Ansi. Sisi tukakuja tukaacha watoto wenyewe mule kambini. Basi kwa tulipofika hivyo kwa jinsi nyingine tukakaa, Mungu akasaidia, Mireille akakuja mwezi wa 11. Mireille na mtoto wake nao wakakuja. Afadhali tukapumua kwanza, afadhali hivi Mireille anakuja na mtoto, angalau tunapumua. Sasa ukabakia Ansi. Ansi akabakia kule kambini, lakini akakawia kweli. Akakawia kweli. Nusu mwaka mzima alikuwa yuko kambini yeye peke. Sasa na sisi tulikuwa tunamsihi Mungu tu, Mungu ni je, mtoto wetu anabakia kule ni nini? Na wewe ulituambia tutakuja na watoto wetu, lakini wanabakia mwaka mzima pa kweli ikatukosa matumaini, lakini tukamtegemea Mungu tu na kumwomba Mungu, na Mungu wa siku moja Mungu akamleta. Na alipomleta akaacha mke wake kule na mtoto, kwa sababu hawakuwa mdosie moja. Na mke wake alikuwa ngaki hajapata hii matoke, anapapata form ya matoke, basi kabakia hivyo. Lakini basi kwa neema Mungu alipofika hapa tukaanza, yeye naye akaanza mambo ya kumrenifie mke, na kweli sio rahisi. Reunification ya Marekani haina rahisi. Ya, vina kwanza vinakawia, tena vina mambo mengi, vinahitaji mambo mengi, makaratasi mingi, vitu mingi. Katika yote ile alivumilia na alishughulika huku, lipa hiki akalipa, lipa hiki akalipa, mpaka ikafika akakubaliwa. Oh, amekubaliwa sasa hivi mke wako atakuja Marekani. Tukashukuru vile alikubaliwa mke wake kuja Marekani. Sasa kwa kumbe kwa hiyo sasa kumtoe kule kambini kumlete wapi? Dar es Salaam. Chupa toka karibu kwenda kule ku immigration kusamba kule.
Basi akamleta Dar es Salaam, akakuwa anaikala Dar es Salaam karibuni miezi 3 au 4 hii amekaa hapo Dar es Salaam hapo akisubiri hapo hivyo. Na Mungu kwa alisaidia. Kwanza aliyosaidia ni mume wa Mireille. Mume wa Mireille akakuja kwa huu mwaka mwezi wa 7 akafika hapo mume wa Mireille, tukashukuru Mungu, na ikabakia yeye mke wake. Utakuwa kidogo kidogo hivi kama matatizo nini makaratasi nini na nini vyao vya immigration, lakini Mungu akasaidia kile tukakamilisha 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 vikakamilika. Akapita kwa interview akafaulu, naye akashuka mpaka nini Dar es Salaam ili kwamba apande na mke wake. Tukashukuru Mungu, visa ikatoka, lakini shetani akisa hiyo muivu dakika ya mwisho akataka tena kubabloke ya mwisho kabisa. Bufio kule airport kule sasa no nani tike yako nini muhuri wako umesha expire. Kwa hiyo wewe na mtoto hamtenda mpaka tena ile muhuri ipigwe. Na pale wanasubiri ndege wapande ndege kama dakika 2 ndege ondoke. Inabidi utume pesa 1200, mtoto 600, mtoto na mama 600, 1200 pesa ishuke. Yaani na sisi huku kwetu ilikuwa ni usiku. Kule kwao ni mchana hiyo ya hiyo siku. Yaani dakika za mwisho kweli. Dakika za mwisho kabisa. Kwa bahati pesa zilikuwepo, tukaenda benki na kule mimi kupeleka ikashindikana, kutuma ikashindikana, tukatoa ya kwangu, tukamweka tukatia ya garson, tukagawana. Yaani mchunge jamani, dakika moja, ndio nataka kuondoka dakika moja, nataka kuondoka. Yaani kweli ikatupanike. Sisi mupanike huku na mbona mupanike kule. Yaani pale ndio ilikuwa ndio dakika ya mwisho ya kuamua, je, anabaki Afrika au anakuja huku. Lakini Mungu ni mkubwa, akasaidia. Mpaka dakika moja, mjikaze huko, tukajikaza kweli, tukatuma hiyo pesa, pesa ikaenda. Ikafika ndio inafika. Yeye akamwachia tulimwele kwa pesa akamwachia pale na kufukuzia mbio kwenda mndege. Kufika sasa hapa tunapanda mndege hivi. Ndio tukashukuru akapanda ndege. Na Mungu akasaidia mpaka wakafika hapa hivi. Kwa kweli tunasema asante kwa Mungu. Mungu ametushughulikia, Mungu anatupenda. Kwa hiyo ndio tuko naye mgeni hapa hivi. Mama simama bakusalimie. Ndio mgeni wetu huyo. Na mtoto yuko wapi? Yuko wapi mtoto?
Niko naangalia angalia na yeye
Mtoto naye yuko hapa hivi, simama na simama na bakuone daddy njoo huku.
Daddy. D.
Gabi, mwite daddy.
Daddy njoo huku, njoo. Yuko wapi mtoto yako? Kwa kweli ndio hivyo.
Anakuya.
Yaani kwa kweli hata mwenyewe hasa alikuwa ashasema sijui hapa Mungu anataka kusema nini. Sijui nibaki Afrika na mke wako au mimi nifanya.
Karibuni. Na wewe ingia huko kuchukua
Mfuate kwa mama kule.
Maana ilikuwa ndio ya mwisho. Yeye nasi amue abakie kwa familia yake au akuje abache. Nani ilikuwa ndio nukta ya mwisho.
Asante, asante.
Tana pale alete viti.
Lakini Mungu akasaidia, ndio mtoto huyo na mke wake huyo
Sijui.
Baba Michael, tuletee viti.
na wakakuja paka hapa hivi. Tunasema asante jamani, tunasema hivi mkuje tufurahi kwa pamoja, tumkaribishe mgeni wetu.
Nimeshukuru sana.
Asanteni sana, tumeshukuru kwa kufika kwenu, tumeshukuru sana kwa upendo wenu, tumeshukuru kwa yote kwetu, tumeshukuru sana. Mungu wetu amebariki.
Amen.
Amen.
Ukigeuke huku wakuone.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapendeza,
Kilio changu Yesu.
inapendeza. Biblia inasema katika
Nilopitia Yesu.
Zaburi kwamba tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja.
Amesikia sikia kilio changu Yesu.
Inapendeza kweli kweli kwamba familia inakaa pamoja, familia kwa umoja.
aibu ya jana, kuwa heshima na sifa kurudi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna tatizo kule?
Ameifadharau ya jana, kuwa heshima na sifa kurudi kwake.
Hapana. Sasa programu yetu inaendelea, bado tuko muibada, bado tunaendelea na ibada.
Amenijengea mazingira Yesu. Chini ya mabawa yako nimepata kimbilio, uvuli wako Yesu umenitosha, nimekuzoea
Kanisa letu la Restoration Community Church au RCC tumekuja kuungana na ndugu ambao wana hii sherehe Kumkaribisha mama na mtoto kutoka Afrika, na sie tumekuja, tumesimama, tuna viongozi.
rafiki Yesu,
Kwa hiyo kiongozi ambaye ameteuliwa kuongea kwa ajili ya kanisa, kwa niaba ya kanisa, ni kiongozi wa kina baba Papa Mkaka, na yeye naomba tumsikilize, ana nini la kuongea kwa niaba ya kanisa letu la RCC. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nashukuru tu kwa niaba ya kanisa ya RCC kwamba nimepata muda wa kuweza kusimama mbele yenu kuja kusema neno kuhusu hao watoto wawili ambao tumewapokea leo. Ni kwamba kanisa letu linaonyesha kwamba yale mafundisho ambayo tunayapokea kwa viongozi wetu tunaitimiza kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia kabisa naona RCC iko hapa. Nikiona vizuri marafiki wapo. Inaonyesha kwamba Mkristo wetu, mtoto wa kanisa letu, Hans, ni mtu anavutia watu, ni mtu anapenda watu, na ndio maana wanakuja wamekaribisha. Na mimi niko hapa ni kwa sababu ya kusema neno juu ya kanisa letu. Tuko katika kanisa ambalo lina vitengo, na hivyo vitengo wababa wapo, wamama wapo, vijana wapo. Na mimi nikitazama kabisa naona vichwa vya hao watu wote vinakusanyika hapa kuja kumkaribisha Hans kama vile mwanamemba wetu. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa tu nasema Hans pamoja na mwenzako wa nyumba, nasema karibu sana kwa niaba ya kanisa letu. Mungu awe pamoja na wewe, akulinde, azidi sana kuchunga imani yako. Kama vile uko shupavu kwa kiroho, unatambua hivyo, uwe hata kwa kimwili, kwa sababu kwa kimwili ulitembea ukaenda kumuona mchumba wako na wewe umekuja naye, unamkaribisha siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Tunafurahi pamoja na wewe. Na mambo ya kiroho imeishaongewa, imeongelewa hapa. Pastor wetu ameongea juu ya kiroho, amesema mambo mazuri. Kuko mtumishi wetu mmoja alituhubiri katika kanisa letu, anasema kwamba sikiliza neno la Mungu na ulitafakari. Ulitafakari ina maana ulitumikie kazi, ikusaidie katika maisha yako ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ambaye aliongea pia hapa sasa hivi anasema hivi, neno likisemeka alisemeke kwa sababu ya mtu mmoja tu. Linasemeka kwa yule ambaye tunakaribisha siku ya leo, linasemeka kwa sisi sote tu, kwamba tuzingatie neno la Mungu. Siku moja twende tukusanyike kama tulivyo huko kwetu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwamba ni huko tutakwenda kuishi milele na milele. Kwa hiyo najua tu Bwana Hans wakati wa kufanya ndoa haupo, alishaunganishwa na amekaribishwa kiroho, lakini tutembelee kanisa letu, litembelee hata kimwili, lisaidie kidogo. Ndiyo maana hatukuja bure, tunajua kwamba alitembea, alifanya shida nyingi kwa safari, na sisi kama kanisa hatuwezi kumwachilia hivyo hivyo. Tuko na envelope hapa kutoka kanisa la RCC, tunaomba ulipokee kwa moyo mkunjufu. Piga makofi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni nusu ya pesa hiyo, utakwenda kufungua peke yako, utahesabu kama ni ngapi, lakini kanisa linajua ni kiwango gani. Kwa hiyo ikusaidie pamoja na mchumba wako, na Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Nitaka ninyooshe tu Kiswahili, sio mchumba, ni mke wake. Nitaka tu ninyooshe hapo. Labda nilitaka anse asiingilie akita nasema mara moya kwamba hapana, sio mchumba tena, hivi ni mke na mume, tumeisha kuwa mke na mume. Kwa hiyo hatua ile ya uchumba walishaipita, wameisha kuwa kwa ngazi ya mke sasa na mume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msione na mwe msimuelewe mzee kwamba labda amewashusha heshima. Hapana, ni Kiswahili tu ndio kimeteleza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuimba wimbo mfupi tu, alafu tutaenda kuomba kwa ajili ya kufunga ibada, na labda kama kuna mwenye kuwa na neno lingine anaweza kalisema kabla hatujaimba wimbo na kufunga ibada. Kama hakuna mwenye kuwa na neno, karibu Joseph.
Ya, samani kweli tumeshukuru kufika kwenu, na kuna maji pale ya kunywa, hapa kunywa pale na tafuta kutafuta.
Amen. Mmeshasikia kwamba moto moyoni pia kinywani. Kwa hiyo tunakwenda tumeshakaa muda mrefu, tusimame kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila samahani kwa kuwasumbua, msimame. Najua haitawasumbua sana. Usimame kama utaweza kusimama, usimame. Kama hutaweza, basi heshima zako. Nyie mmeheshimiwa na Mungu na mimi nitawaheshimu. Na mimi nawaheshimu hivyo hivyo kwa sababu Mungu ameisha waheshimu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo we kaa tulie, kwa sababu uko ndani ya Bwana Yesu. Mungu alikuheshimu akakupa wokovu wake bure. Sasa mimi nani wa kutoa hiyo heshima? Na mimi heshima zako. Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe wimbo wangapi sasa? Ni hao ambao
Ndodo.
100 hatuna nini? 100. Tuimbe wimbo wa 149 kuimba kwamba
Uzima ninao moyoni daima,
Uzima ni Yesu Mwokozi
Aliyeingia rohoni hakika akanitilia hodari.
ona shiba
Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi.
imana shiba
Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni, napata kukaa nuruni kabisa, ana nuru ni Yesu Mwokozi.
iba baraka
Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote.
iba nilipo imana shiba
Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, ana nuru ni Yesu Mwokozi.
imana shiba
Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni, napata kukaa nuruni kabisa, ana nuru ni Yesu Mwokozi.
iba Mwokozi
Mwokozi aliniondoa porini, natunzwa shambani mwa Mungu.
imana sasa
Na sasa kwa mvua na jua la mbingu mimi ninamzalia matunda.
imana shiba
Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni, unapata Kukaa nuruni kabisa, kweli na nuruni Yesu Mwokozi. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi. Naona maisha ni yenye maana, ni kumtumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida, kwa kila Mkristo wa kweli. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni, unapata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi.
Leta ole. Watelela iyangikwa e. Etena ikololose. Taole taole. Ataole taole. Watelela iyangikwa. Baambi mwakole. Baambi mwakole. Bakembi mwakole. Na wanoto ana wanoto ana wanoto aine. Na wanoto ana wanoto ana wanoto abenwe. Na wanoto ai. Abeluna wanoto ai. Otwe tata. Otwe ombe. Otwe ombe. Yesu aleo. Yesu aleo. Watimona. Watimona. Na ole ta ole. Watelela iyangikwa e. Etena ikololose. Ta ole ta ole. Ata ole ta ole. Watelela iyangikwa.
Ibochu. Tosambe. Bokonda. Bonyemwe.
Eno ele yetu selemba ya bokonda twachelela tubwilane binwa bya malango mbembe yatenjile nibo usobwela wa wenu totende mlokonyo. Eno ele yetu selemba ya bokonda twachelela tubwilane binwa bya malango mbembe yatenjile nibo usobwela wa wenu totende mlokonyo. Shieta wachelela itenda tochi yombaka bange bahumbwe binwa bya malango babondo bose tekelele uno. Sumbele uno balanga batata balanga he. Sumbele uno balanga batata balanga he. Manwa uwanwa usanga kwana bwenge. Buchilwa chula walala uongama.
Kwa mwichochi tata lumbaka ushanyemya lusungu lwa basoshi
Patia ule
unde yangine yotangaka omsoma machana wa malango umanyakwa omikenge nyumba ya batundu tebonje akama ndume maheka machi maheka tuiti bobala mishinga tata bobala mikenge ma tobonge tabule bobale likambo la basoshi nyemya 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 wobe mkonji mpachana wangine ili umbu ya mlume.
ndio.
Yeah. Yeah. Machana wangine mamae ele umo ya wake mlume ma. Machana wangine mama ele umbo ya wake mlume ma. Boyae bwabano banama bwatobe am eselimba yayae. Boyae bwabano banama bwatobe am eselimba mama. Tekenene onu bino bya malango ikambo lya ombela tenda nibo baya bachelela yebwa nyemu na bato bose ulumbaka ele yabwesilimba. Tekenene onu mbondo mbembe nibo bwachabai oni ichotonda na bwake bonyekele bose itenda nibo angama ondana kila omo okwacha mikenge yainake na mukololane mwenu mulumba longe mbembe nibo mowe na achinga bakile lobanda lomo lumbakala lwa buyungano ule ebano babele ba ondana baye omuchunge na ilonga ya bonumba mbembe na alebe nibo elongolongo abechile abwasiso itenda nibo ya onda mtu iya mbela mtima enashi ando oba mulusha mitsao misao checheche yabasauleche mloma nabo onda wakimpachi le aba obato apano kabulebo ungwa ono mbembe mbembe nibwe waishinga ikobande oshi omye lukyala itenda nibo ona ishinga ikonda uionje umtamba wose na miongo yake yose onda yobe uwa tata nyama ya yobe nyama nyemya wobe nkonji ma mcho wa numba na abecha obaelela mwakole.
Wazee wa kwaya hapo waambie sasa kuhusu madansi.
Mwakole bayae, mwakole bashimlome, mwakole bashimachie, mwakole bamwicho wake wa mwanae, mwakole bisambo byose, mwakole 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 mwakole. Sumbele uno balanga batata balanga he. Sumbele uno balanga he balanga. Sumbele uno balanga batata balanga he. Sumbele uno balanga he balanga. Manwa uwanwa usanga kwana bwenge. Sumbele uno balanga he balanga. Uchelwa chula walala uongama. Sumbele uno balanga he balanga. Elobi icho ukwa mwicho chitata. Sumbele uno balanga he balanga. Lumbaka ushanyemya lusungu lwa basoshi. Sumbele uno balanga he balanga. Unde yangine yutangaka omsoma. Sumbele uno balanga he balanga. Machana wa malango umanyakwa omikenge. Sumbele uno balanga he balanga. Nyumba ya batunu tebonje akama. Sumbele uno balanga he balanga. Ndume maheka machi maheka tuiti. Sumbele uno balanga he balanga. Bobala mishinga tata bobala mikengema. Sumbele uno balanga he balanga. Tobonge tabule bobale likambo la basoshi. Sumbele uno balanga he balanga. Nyemya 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 wabenkonji. Sumbele uno balanga he balanga. Achana wangine ile umbu ya mlume. Yeah. Sumbele uno balanga he balanga. Yeah. Sumbele uno balanga he balanga. Yeah. Sumbele uno balanga he balanga. Haleluya! Abechanjibwe tusukimba lwembo lwaikana maomye nane na emo nyembo cha wanja tomoshekenyenya bakombi bose babikombwakombwa bachwe tukimbere abecha waenge lachangela mbenja changelela mapendo ngoma tuanja kule abecha.
Haleluya. Tuimane bechu bose tukembe banjo ya tano tule mima. Ba wama asa bapikele abecha. Tukemba imona makene mimona bosho ba Yesu Kristo. Imane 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 bafana. Bile byangine. Osokamanga he. Inatwamona. Hallelujah. Hallelujah. Inatwamona. Hallelujah. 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 Inatwamona. Hallelujah. Hallelujah. Inatwamona tata.
Ameona, ameona nilopitia Yesu, amesikia sikia kilio changu Yesu. Ameona, ameona nilopitia Yesu, amesikia sikia kilio changu Yesu. Ameifanya aibu ya jana kuwa heshima na sifa kurudi kwake. Ameifanya dharau ya jana kuwa heshima na sifa kurudi kwake. Amenijengea mazingira Yesu we. Chini ya mabawa yako nimepata kimbilio, uvuli wako Yesu umenitosha, nimekuzoea rafiki Yesu, umeyageuza maisha yangu, umenijengea mazingira Yesu we.
Umenijengea mazingira ya amani Yesu, umenijengea mazingira ya furaha, umekuwa nuru yangu na wokovu wangu, mlinzi wa kweli, Yesu.
Huyu Yesu kweli nimemwona maishani mwangu, ameamua kuacha vyote na kuja kwangu. Sikuwa na sifa yoyote tena bila nguvu yoyote,
Umenijengea mazingira ya furaha, umekuwa nuru yangu na wokovu wangu, mlinzi wa kweli, e Yesu.
Ayo, nimemwona Yesu wangu, mwamba wangu, amerudisha amani na ulinzi uliopotea kale. Nina
Na makita na bango bakomi confondi. Boma na bango na bango. Tiki tintindi. Faute nango te na bonganga na Yesu. Mokonzi makasi ya simba bomoi nanga. Apa osimbanga mboma nanu na Yesu. Soki obomi yo nsima nde olongi ngai. Kasi ngai nakobanga te, ozalaka na Nzambe. Bandoki bayebi yango. Bakutaka ngai bien blende. Bango mpe bayebi yango. Naseki napeli banuna mal à l'aise. Esika na nyati epesameli nga. Toya kotya bango. Nakotune bango. Na louange ya lelo. Ototune bango. Je puis tout sans celui qui est en moi. Tous les sorciers, je suis un danger public. Je suis de la nature de Tout-Puissant. Ce n'est plus moi qui vis, mais je suis en moi. Me voilà béni, Israël. Je suis élevé, je m'attends ma place. Satan a
Onga nazomona yo ozomona yango. Onga nazomona yo ozomona yango. Ta ekoki papa. Omoni bandoki nde bazokwea. Moto ezotumba bango. Ya famille baza kozika. Bato bakati mbangu. Basali na bango nyonso epanzani.
Bango bakwei, bandoki bakwei, bakontre succès bakwei.
Bafeke te. Bakwei nyonso basani epasuki. Tokosere te. Oyo nde piste.
Tosali
Oyo nde piste.
tosali
Oyo nde piste. Oyo nde piste.
olingi nini? Olingi nini? Olingi nini?
Yebisa piste ye nde oyo.
Yo mpe otelema, telema tobinako, telema tobina.
Ozala lokola bandoki wana te.
Longola moyo ya kanda mpona nini?
Onga nazomona yo ozomona. Mama kanda, longola kanda na motema na yo mama.
Yoka nzembo wana, yoka nzembo wana. Yoka nzembo wana.
Eh?
Ozoyoka nzembo wana.
Eh? Eseka mtu asema ni hawa.
Ona kamwa.
Eh.
Bato nyonso baotelema nsima na nga babina.
Yo
Telema na bina.
Eh, telema to
Obina nsima na nga te bino.
Antoka mchia
Sana ndakula.
Mama balia.
Onda ya.
Depuis mokotaki na ndako mobandi kolia, mobandi kolia, mobandi kolia, mobandi kolia. Ama
Oleka siko na piste. Nalongola bino na famille. Comme ça.
Soki ozakaki adresse oyaki okanisaki koyeba adresse, oye kopanzana na basani na yo nyonso.
Oya.
Trop c'est trop. Trop c'est trop.
Utakosa libala mangolo eza wapi?
Si ajabu ibasema chezea chini wanamalizia
Kusana.
Ima mwani. Tunaikataa mbele ya pastor kwa jina la Yesu.
Fire.
Fire! Hiyo maringa, fire, tunaikemea maringa kwa jina la Yesu. Tunakemea maringa yako.
Sinalobaki boni basekana lokola bademo.
Tunakemea maringa yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama tishani. Hapana. Kama tishani. Pita wewe, pita wewe. Kama tishani.
Alikosala vraiment. Ile hata kumwambia bwana. Sasa ile fumbo ni kwa mwanamke ndio na kamera.
Kulikoni na yeye alikuwa sababu maji ya bugali machicken
Tena anitoshe rangi ya mweupe. Na penyewe una mweupe. Mimi napenda vile. Rangi ya mweupe.
Kwanza kana ingia pale basapoti baba.
Kwanza na maza bakuna.
Wachezaji hapa.
Sawa sana hapo. Ni ya ugali wa chicken. Kama kusonga.
Ndugu yako.
Simuya. Na wale kuna nyangala pale nishikilia huruma. Anasikilia huruma wale. Najua ni kwa mbele. Yangu hii. Bakokoka te. Ingali. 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 Sili Tembe sili kola salongi.
Haleluya! Abechanjibwe. Tusuke.